Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa, umeonekana sasa hivi kuna video ambayo inasambaa mitandaoni, unalalamika kuhusiana na chaguzi wa serikali za mitaa. Labda tueleze nini kilicho.
Waliopiga kura kwa maoni yetu ya kweli waliletwa na mabasi. Walio wakaingia kwenye kura, wakaingia kwenye vituo, wakajenga mazingira ya kuwawezesha kuingia kwenye vituo. Kwanza ni hili la kupeleka bia kwenye kituo kimoja, ndio ushahidi tulio nao mkubwa sana.
Wamepeleka bia.
Wakapeleka bia, wakamlazimisha wakala wangu anywe, alipokataa wakamtoa nje ya kituo.
Sawa, lakini Mheshimiwa Mrema, wenzako vyama vya upinzani walishatangaza kususia huo uchaguzi. Sasa hivi wanavyokuona unapiga kelele hivyo wana yeah.
Kususia kwa maoni yangu, sikiliza, kususia sio solution, sio jibu. Kuzila, kukataa kushika ngumu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mrema, sasa umesema unaenda kumweleza rais haya malalamiko yako, labda
Rais lazima nikueleze, kwa sababu siwezi kuona nchi inaharibiwa na watu wachache wadogo huku kwa sababu ya rushwa nikanyamaza. Rais wangu anafanya kazi nzuri sana, ameleta magenge ya kisasa, bwawa la maji la umeme, reli ya kisasa na mambo mengine, lakini dosari ninayoiona ni ile la uchaguzi.
Sasa Mheshimiwa Mrema, kama umesema rais anafanya kazi nzuri na rais anatokea Chama cha Mapinduzi, haudhani labda wananchi wameamua kubadili mwelekeo na kuamua kumchagua kiongozi ambaye chama chake kimeleta maendeleo makubwa kwenye nchi, ndio maana pengine wakaamua huyo mgombea wako kwa namna yote?
Hawajaamua, nimekuambia mawakala walitolewa vituoni, bia zililetwa kwenye kituo, wakala wangu wanalazimishwa kunywa.